Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Miwili iliyopita, lakini sasa hivi wameanza vibaya. Unaona nini kinawatafuna licha ya kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi?
Mapema kusema kuna kitu kinawatafuna kwa sababu ukiangalia wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye benchi la ufundi. Timu ambayo ilienda kuiwakilisha ilikuwa chini ya mwalimu mwingine ambaye hayupo. Yupo kwenye timu nyingine ambayo naye ana struggle. Na sasa hivi unamuona Morocco kwenye timu hapo. Anachojaribu kufanya Morocco ni kubadilisha type of play. Geita sasa hivi wana possess, wana uwezo wa kupossess. Wakikushambulia unaona kabisa kuna kitu kinatengenezwa. Nafikiri hicho ni kitu ambacho taratibu kitabidi kiingie kwa wachezaji kidogo kidogo. Nakumbuka hata hiyo Geita ambayo tunaizungumzia hapa iliwahi kupata uwakilishi, kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya CAF. Haikuanza vizuri na hata alipokuja kuichukua Baba Isaya, lakini naye mazingira hayakumuingia katika hayakuingia kirahisi, ilibidi wachukue time, then wakawa wananufaika na makosa ambayo alikuwa akifanywa na timu pinzani, wakafika mara walipofika wameiwakilisha. Kwa hiyo ni mapema sana kuanza kusema wanakosea wapi, lakini hii mechi kwao ilikuwa ni ngumu sana. On paper kila mtu alijua Young Africans angeshinda, na walikuja na game plan nzuri, na unakumbuka mwanzo nilisema quality sometimes ndio huwa inaamua nini kitokee kwenye mechi kama hizi. Na nimeeleza magoli yalivyofungwa kwenye utaratibu wa kudefend alichokifanya Yao Yao, unamsifia zaidi Yao Yao na kusifia ufanisi wa umaliziaji wa kazi nzuri ya Yao Yao ambao alifanya Pacome. Second goal pia utasifia zaidi Maxi Nzengeli alivyoweza kulazimisha safu ya ulinzi kufanya makosa, Aziz Ki akanufaika nayo. Hali kadhalika goli la tatu utasifia zaidi
Yule Mudathiri hayakosea.
ya muda, yes, utasifia zaidi kazi ya muda. Kwa hiyo kuna muda quality ndio huwa inaamua mechi. Kwenye haya madaraja ya wachezaji wetu wa kawaida, kitu pekee ambacho kinaweza kuwabeba ni ile spirit na nidhamu ya mchezo. Mnapopoteza nidhamu ya mchezo, ni rahisi zaidi kuconcede magoli mengi zaidi, au ni rahisi zaidi kufanya makosa mengi zaidi. Lakini mnapo stick kwenye nidhamu, angalia difference ya goli la kwanza na la pili ni dakika ya 47 kwa dakika ya 40 na dakika ya 30 na ngapi? Ilikuwa 43, eh?
Ilikuwa 43 na
3 45.
43 kwa 45. Kwa maana yake yani hawakuwa na kipindi kizuri ambacho wajiulize nini kimetokea, bado wakapo kwenye fikra tuendelee kustiki kwenye mfumo wa mwalimu au kuna
45.
Pigo la pili.
kitu tu, wakapigwa goli la pili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafikirisha na havifikirishi sana kwa sababu ya wachezaji wetu. Mimi huwa naangalia sana wachezaji wetu. Sisi tuna wachezaji wenye vipaji vikubwa sana, lakini kitu ambacho kinawaangusha ni ile determination. Unajua wana uwezo wa kufika hivyo viwango ambavyo wachezaji hawa tunawasifia wanavyo, lakini kitu pekee ni nidhamu ya kile ambacho wanakifanya. Hicho ndo kitu pekee ambacho kinawafanya vijana wetu wengi wanacheza mpira kuwa katika mazingira magumu sana. Hawaheshimu kile ambacho wanacho sasa. Matokeo yake wakija kutoka, wakija kukaa kwenye maki kama hizo, shastaafu mpira, na wenyewe wanazungumza the same tunachokizungumza sasa, ili hali wao kipindi wanacheza hawakuwa na hicho kitu ambacho wao wanakuja kukisemea kwenye mic, sio? Kwa hiyo ni ugonjwa ambao umeendelea kudumu kwenye vichwa vya vijana wetu wenye talanta kubwa, umeelewa? Kwa hiyo nidhamu na determination ndio kitu pekee ambacho tunaweza kujitofautisha kati ya daraja la wachezaji wanaokuja na wanaosalia. Lakini so far so good.
Na kuna na hiyo ilijitokea jana, tuliona ilikuwa ni Lianga Azam jana, nafasi mbili yuko peke yake, alikosa utulivu, akashindwa kufanya maamuzi, akashindwa
Anashindwa kufanya maamuzi yeye. Yaani nafasi alizopata Lianga zile ingekuwa Jibril Sillah singefanya vile. Naamini angeweka njiani mtu wa pili angeweza kufanya kicho bora zaidi. Lakini kwa imani yake akaamini anaweza kufanya zaidi. Mwisho wa siku tunalaumu kwa sababu amekosa.
Akakosa nafasi.
Angepata tungemsifia, sio? Lakini possibility ya kukosa inatokana na mazingira ya wewe kuyaona, je, ni halali ama sio halali. Lakini ukifanya makosa manake watu tunaangalia, je, ulikuwa na option? Si unaelewa? Manake kama ulikuwa una chaguo Maanake ilikuwa ni rahisi sasa kuweza kupelekea hiyo lawama. Lakini kama usingekuwa na chaguo jingine, maanake tungesifia pia hata jitihada ambazo ulizifanya, sio? Kwa hiyo angalia yule beki wa Geita goli la tatu, sio?
Yeah.
Anapewa mpira tena eneo ambalo kimsingi hupaswi kuwaza. Yaani unatakiwa kuwaza kabla hujareceive ule mpira. Then ujue mpira unaelekea wapi. Sio una receive afu uanze kufikiria mpira uelekea wapi. Yaani ni makosa ambayo kusema kweli hata yeye ukimuuliza hivyo wakati ule mpira unapewa ulikuwa unataka kufanya nini, ni ngumu, kwa sababu angalia muda alivyoenda kumplace kwa nguvu.
Yeah.
Yaani muda amefika kwenye eneo la tukio kabla ya beki hajafikiri ule mpira ufanyie nini. Si unaelewa? Kwa hiyo ni ukisikia mpira ni mahesabu, huwa ndo yanakuwa kama namna ile. Kwamba wakati wewe hujafikiri mtu kashafika. Kwa hiyo wakati wewe sasa akili inakaa sawa, nini inatakiwa ifanye, unajikuta wewe ni second person kwenye mpira, sio? Kwa hiyo unaanza kufukuza. Ukianza kufukuza mahali tayari ushaharibu shape nzima ya wenzako, mnaadhibiwa, mnarudi katikati, wanaanza kukulaumu. Kwa hiyo ni makosa ya kizembe sana mimi naweza kuita, lakini mwisho wa siku madaraja pia yameamua mechi. So ilikuwa ni lazima, na kama wangeweza kushikilia bomba kwa dakika 45, kwa sababu tayari tushaona dakika ya 40 ile mwalimu Gamondi alishaanza kuwa frustrated kwamba tayari mechi kwake anaiona ngumu, anamiliki mpira, ana create some chances, lakini hawafungi.
Hazitumiki vizuri.
Kwa hiyo ingewa frustrate na pengine wangemaliza vile, ingeweza kuweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kujiuliza tulipatia wapi na tulikosea wapi, tuendelee kushikilia nini. So matokeo yamebaki kama vile ambavyo watu wengi walifikiri.
Kwa maana ya ushindi.
Yes.
Matatu. Naye ni kiungo ambaye katika nafasi ya chini. Pacome Zouzoua naye vile vile ana magoli matatu. Kiasi kwamba katika hawa viungo hawa ndio wenye magoli mengi kushinda hata wale mastriker wa mbele akina Clement Mzize, akina Hafiz Konkoni, akina Kennedy Musonda.
Kina Mzize, akina Kennedy Musonda.
Kwa inawezekana msimu huu hawa viungo watafunga sana katika eneo la mbele. Si umeona Rashid kwamba wanafunga sana viungo kushinda wale washambuliaji katika eneo la mbele. Ukizungumzia Mzize mpaka sasa hivi ana goli moja. Yaani hakuna mshambuliaji ambaye ana goli mbili katika Yanga mpaka sasa hivi kwa watu wote wa washambuliaji.
Yeah.
Kina Kennedy Musonda, sio Hafiz Konkoni, na ila wenye magoli mengi ni hawa viungo wa chini, akina Pacome, akina Max, akina kwa inawezekana yeah, inavyotengenezwa.
Timu inavyotengenezwa. Yaani timu, yani inavyotengenezwa timu. Anawekwa Aziz Ki, Pacome,
Max.
Maxi. Hawa watu namna ambavyo wana operate kwenye ile eneo.
Juu mshambuliaji mmoja pale.
Yaani hawa watu wanaokutajia namna ambavyo wana operate pale. Target ya mtu ambaye anatakiwa kuwa located ili kuweza kuwatoa kwenye shape, umeelewa, ni yule striker ambaye amewekwa pale, umeelewa.
Anasimama pale.
Kwa maana yake yule striker wakati anafanya zile harakati zake za kwenda kushoto kulia, maana yake akitoka kulia kuna anahama na mtu, maana yake mmoja kati ya wale anaenda kuingia kwenye lile eneo.
Anawadisturb mabeki wawili pale juu pale. Anahama na
So kuna mtu hapa anakuwa anapungua kwenye ile defensive organization.
Na kuna muda Mzize anakabwa na mabeki labda wawili.
Umeona, kwa kuna watu wanapungua. Wakati wanapungua hawa wanapata chances. Na ndio maana goli la kwanza lilivyofungwa limefungwa katika mazingira ya Pacome amekwenda mpaka mwisho akalazimisha. Kwa wakati alivyofika mwisho tayari hapa kwenye eneo la defense, mahala ambapo amefunga goli Pacome, umeelewa, alitakiwa kuwa disturb na kiungo namba 6.
Yeah.
Umeelewa? Lakini huwezi kumlaumu kiungo namba 6 kwa sababu ule mpira ulishafika mwisho, akawa anaamini ule mpira utapigwa V. Umeelewa? Kwa maana wao watengeneze idadi kubwa ya watu kwenye eneo la uzuiaji kwenye dimba lao ili sasa hivyo ni vitu ambavyo vinatokea haraka na maamuzi ni ya haraka sana. Kwa hiyo wanachelewa kufanya maamuzi wakati tayari tukio lishatokea. Bado wanajiuliza wamekosea nini kwenye eneo la ukabaji, wanakuja kulazimishwa kufanya makosa tena yale yale ambayo yanafanana, kwa sababu hata ukiangalia Nzengeli ameingia tena kwenye eneo ambalo limemlazimisha kupiga V, eneo ambalo alipaswa kuwepo mtu.
Yeah. Kapiga V.
Unaelewa? Wanafanya kosa jingine, wanaadhibiwa.
Na mabeki wote wakawa wameakilia wote kumkaba Mzize. Ndio maana Mzize amekaa lakini amemakiwa na watu zaidi ya watatu wawili.
Ewa.
Anajikuta yuko free.
Sasa hivyo vitu inatokea kwa timu yoyote. Yaani Kwa sababu mpango kazi umekufa kirahisi sana. Kwa hiyo inabidi mwalimu aanze kuact haraka ili watu warejee kwenye utulivu. Umeelewa? Sasa timu zenye ubora, wachezaji wenye ubora mkubwa kama Young Africans na timu zingine, wakishagundua madhaifu kwa haraka ni rahisi kutumia. Unajua sometimes moja kati ya vitu vizuri ambavyo huwa vinatokea kwenye hizi timu kubwa na aina ya wachezaji ambao wanakuwa nao, hata kama mfumo utashindwa kufanya kazi, yani ule mpango kazi ambao mwalimu amewaelekeza kuuendea umeshindikana kufanya kazi, basi kuna kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kinaweza kuamua matokeo. Unaelewa? Kitendo alichokifanya Yao ile ni zaidi ya utaratibu wa mwalimu.
Yeah.
Kwa sababu eneo ambalo alitakiwa kupiga cross hakufanya hivyo, akaingia akasubiri hatua ya mwisho ya defender kuona anataka kuamua nini. Alivyoona yule beki wa Geita amefika kwenye eneo la ulinzi, lakini yupo kimwili, akili haikuwa pale, na ndio ikawa rahisi kwa Yao kuweza kutoa pasi eneo ambapo ilikuwa ni rahisi hata Kevin Yondani kuweza kufanya interception. Umeelewa? Lakini Kevin hakufanya interception, kautazama ule mpira. Kitendo cha kuutazama, Kevin naamini alikuwa anaamini kuna mtu anaweza kublock ule mpira. Pacome akafunga goli rahisi kabisa. Unaelewa? Manake hayo ni makosa ambayo yanasababishwa na umakini kwenye eneo la kujilinda.
La ulinzi
Unaelewa? Tunajilindaje tunapokuwa mpinzani anapoingia eneo hili, na tunajilindaje mpinzani anapokuwa nje ya yadi yetu? Si unaelewa? Sasa kuna vitu huwa vinafanyika. Mwalimu anaweza kafanya kila kitu, lakini namna ya kwenda kuapply yale aliyoyazungumza mwalimu sometimes inategemeana na uwezo wa mchezaji. Unaelewa? Kwenda kutafsiri kile ambacho mwalimu alikuwa anataka, amefundisha.
Amemfundisha.
Goli la pili. Kama goli la pili unaweza ukalaumu upande ule wote, kwa sababu kama mtu anatoka anakimbia speed, unaelewa? Nyinyi huku mnakuwa mnafikiri nini dhidi yake?
Wote mnahama mnamfuata mtu mmoja.
Kwa sababu lile ni eneo ambalo kimsingi yule asingepaswa kupiga ule mpira kwenye eneo kuingia, yani kwa sababu ni kama amecut in kirahisi vile, yani how wanaingiaje pale? Na kati pale kimsingi alitakiwa kuwepo namba ngapi? Alitakiwa kuwepo namba 2, namba 4,
Namba 4 au 4.
Yeah.
namba 8, si unaelewa?
Yeah.
Lile eneo awepo yule, yani mtu yule hakupaswa kupiga pasi pale, yani alitakiwa kupiga pasi nyuma kwa sababu ya idadi ya watu waliokuwepo kwenye eneo lake.
Lakini amemruhusu mpaka ameingia ndani.
Kaingia na kapiga tena, kapiga pasi ndani yani ya watu ambapo ukimuuliza wewe ulikuwa wapi mpaka mtu anafanya hivi?
Napiga wewe.
Wanakosa majibu.
Lazima mtu akose majibu. Kwa hiyo maana yake umefungwa magoli mawili kwa uwezo binafsi wa wachezaji wa Young Africans na kutokuwa makini katika kulinda lango kwenye mazingira. Umeona? Yaani kuna vitu ambavyo vimefanyika, unampa mwalimu nyakati ngumu zaidi kuja kuelezea baada ya mchezo kumalizika nini kilitokea.
Kilitokea. Haya, tuanze kupokea simu yetu ya kwanza kabisa msikilizaji kupitia nambari yetu ya 0677 065648.